Leo nahisi nimezidiwa na furaha, kwa hivyo naweza nisiwe mzungumzaji mzuri sana mpaka nitakapopata utulivu, lakini nafarijika kwa sababu hizi ni jitihada ambazo leo zinaonekana. Haya ni matokeo ya kilichofanywa nyuma, haikuamkwa leo yakatokea haya, manake kuna watu wamepambana mpaka leo kinaonekana hiki tunachokiona. Kinatupa mwanga gani? Hii inatoa picha kwamba kumbe tunaweza kufanya mabadiliko, tunaweza kuileta sekta hii kwenye kuwanufaisha watu wanaohusika kwenye hii sekta. Sisi kama UWAMWA kilio chetu kinabaki pale pale, mapambano yetu yanabaki pale pale, kwamba tukaboreshe sekta ya usafirishaji iendane na ukuaji wa miji yetu, iendane na matarajio ya mamlaka kwamba mtu apate huduma kwa kiwango gani, kwa standard gani. Lakini na huyu aliyewekeza, uwekezaji wake uende ukawe salama kiwango gani. Wabaki wananufaika wale tu wanaohusika na sekta. Anufaike mmiliki aliyewekeza pesa yake, anufaike dereva na kondakta ambaye anafanya kazi kwa bidii, anufaike serikali ambayo inatuwekea miundombinu, inatuwekea sera, inatuwekea sheria. Lakini kwa mwingine ambaye hahusiki, kiukweli, tunafungua milango ya kufanya shughuli zingine. Abiria anufaike kwa sababu analipa nauli yake akitarajia kupata kiwango fulani cha huduma akakipate. Kama kuna mwingine ana haki ya kunufaika na sekta ya usafirishaji, basi haje kwa mfumo ambao ni rasmi, aje anufaike kwa taratibu ambazo ni rasmi. Kwa hivyo tunafarijika kwamba sasa Mwanza tuko kwenye uelekeo mzuri wa kwenda kuifanya hii sekta sasa iwe rasmi na iweze kuleta tija kwa jamii yote inayozunguka sekta ya usafirishaji. Jamii yote tunaongelea serikali, tunaongelea mmiliki, tunaongelea dereva na kondakta, tunaongelea abiria.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa UWAMWA Mwanza, ushirika wa usafirishaji abiria na mizigo. Na ikumbuke kwamba Tanzania Institute Truck and Bus Drivers Long and Middle Distance ni taasisi ambayo inasimamia madereva wa masafa marefu na mafupi, mabasi na malori madogo kwa makubwa. Kwa hivyo tuko hapa mahususi kabisa kuhakikisha tunashiriki na wenzetu jambo hili na tunawaunga mkono kwa hiki ambacho wamekifanya, kwa sababu haya ni mabadiliko na ni namna ya kwenda kujenga uchumi na kuwajengea uchumi wafanyakazi ambao ni madereva na kwenda kuendesha magari haya mapya, na wanakwenda kutoa huduma kwa wanafunzi bila kuwa na shida yoyote, kwa kutumia tu kadi yako tu, yani utatouch tu pap, unaingia ndani ya basi, mwanafunzi anaendelea na safari bila kudaiwa nauli kwenda kurudi. Ni jambo zuri sana ambalo sisi tumeliona ni jambo la muhimu, kwa sababu teknolojia inakwenda kwa kasi sana. Mimi kama makamu mwenyekiti wa TIMD nikiwa na katibu wangu kanda ya Ziwa anaitwa Bwana Mwaka Isabuki. Mwaka Isabuki, unaweza ukaeleza namna ambavyo mmelipokea jambo hili na namna ambavyo mnakwenda kushirikiana juu ya jambo hili.
Asante sana kiongozi. Mimi kwa majina naitwa Mr. Mwaka Isabuki, ni katibu wa taasisi ya madereva Tanzania, ni katibu wa TIMD mkoa wa Mwanza. Lakini sisi kama viongozi wa madereva tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kuendelea kutupa nafasi ya upendeleo, lakini pia kuifanya taasisi yetu kuweza kushiriki kwenye mkutano mkubwa sana uliofanyika leo katika mkoa wa Mwanza na mkurugenzi wa LATRA Tanzania na wadau wa usafirishaji, lengo likiwa kupokea elimu juu ya ushirika, lakini pia lengo la kupokea umuhimu na faida za ushirikiano kwenye mambo mbalimbali. Sasa sisi kama taasisi ya madereva Tanzania, kwanza kabisa tunajivunia mambo mengi kwenye hili. Tunaanza kuiona sekta ya usafirishaji inakwenda kuwa na gari ambazo ni mpya kabisa, new brand. Mwananchi anaenda kupanda gari mpya kabisa, new brand, kwa eneo la magari ya abiria ya ruti za masafa mafupi, kwa maana ya daladala. Lakini pia Tunaamini sisi kama taasisi ya madereva pia tutapata nafasi ya madereva wetu pia kupata sasa ajira rasmi kupitia vyombo vya ushirika, kwa sababu sisi kama taasisi ya madereva kila siku tunatafuta nini tufanye ili dereva aweze kukaa kwenye mfumo bora wa kazi yake, kwa sababu dereva ni mtaalamu anayetakiwa kuheshimiwa, kupata maslahi bora, kupata masuala ya bima za afya, mifuko ya NSSF, yote dereva anatakiwa kufika kwenye eneo hilo. Sasa sisi kama taasisi ndani ya mkoa wa Mwanza na taifa kwa ujumla tumejipanga. Leo tunatembea na UWAMWA kuwasapoti, lakini kama ingetokea taasisi nyingine pia na malengo bora kama haya, pia sisi kama taasisi ya madereva tungekuwa partner na hiyo taasisi, kwa sababu kaja UWAMWA, basi sisi kama taasisi mkoa wa Mwanza na taifa kwa ujumla tutaendelea kusapotiana nao kwa mawazo, tutaendelea pia kushauriana nao kuendea mfumo sahihi wa usafirishaji ndani ya mkoa wa Mwanza kulingana na wao watakavyokuwa wamejipanga na kutuletea muundo wa kazi utakavyokwenda kufanyika kupitia uwekezaji wa ushirika, kwa maana ya kuwanufaisha wanachama ndani ya ushirika na kuweza kujiinua kiuchumi. Kwa hiyo sisi kwenye hilo tunaunga mkono, lakini pamoja na kuunga mkono tuko tayari kwa mabadiliko kuweza kuiunga sera ya serikali kwenda kwenye nchi ya maendeleo kutoka kwenye mifumo ya zamani tuliyokuwa nayo kwenye eneo zima la usafirishaji wa umma kwenye vyombo vya abiria. Tunaamini kazi si nyepesi, mapambano bado ni mengi, bado vita ni kubwa kutoka wako wale waliokuwa wanaishi kwenye mifumo ile ya zamani, mifumo dume. Kwa hiyo hawa hawawezi kukubali kirahisi rahisi, lakini naamini tutakwenda vizuri na yote yatakaa sawa, na mwisho wa siku tutaelewana, tutakuwa nyimbo moja, na baada hapo mambo yatakaa vizuri.
Kiongozi wangu, umezungumza kwa namna halisi namna gani ujio wa UWAMATA kwa kuja na magari haya kwa ajili ya wanafunzi mkoa wa Mwanza na system na maelekezo ambayo yameletwa ili kuhakikisha kwamba wanaweza kutumia system hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi kama TIMD na mimi kama mwenyekiti wa TIMD Taifa, sisi tunaunga mkono kwa 100%.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio.
Lakini ungetoa ufafanuzi kidogo nini kinakwenda kufanyika juu ya magari haya kama kiongozi wa UWAMWA?
Okay. Magari haya ni kwa ajili ya kwenda kubeba wanafunzi wa shule za umma asubuhi na jioni waweze kuwahi katika vipindi vyao na kurudi nyumbani mapema.
Karibu sana.
Kwa hiyo hilo ndo lengo mama kwanza la gari hizi. Lakini katika kipindi kile cha katikati manake zitaendelea kutoa huduma ya kawaida ya kusaidia abiria. Lakini magari haya yanaenda kufungiwa mifumo maalum ya matumizi ya kadi. Kwa hiyo wanafunzi watakuwa wamepewa kadi zao maalum na wazazi watakuwa wamewajazia zile 200 200 zao. Kwa hiyo manake kadi zile zitakuwa zimetengenezewa mfumo wake, haziwezi zikachukua zaidi ya shilingi 200 katika nauli, bila kujali mtoto amepandia wapi, anashukia wapi. Kwa sababu
Kadi moja na una uwezo wa kuweka kiasi gani ndani ya ile kadi?
ni uwezo tu wa mzazi ambao anaweza akamwekea nauli.
Ni uwezo wako. Kwa hivyo ina maana mzazi anaweza akaweka ile kadi kwa muda gani, labda akaitumia ili kuepuka usumbufu. Mtoto anaweza kaja bila kujua kwamba ile kadi ina kiasi gani, alafu mwisho wa siku akapata usumbufu wa kutokusafiri.
Anaweza akamwekea wiki, mwezi au miezi mitatu.
Kilichojiri hapa ni mabadiliko kutoka kwenye mzunguko ambao ulikuwa sio mzuri, twende kwenye mzunguko ni mzuri kwenye pande zote, upande wa na bosi mwenye gari na upande wa serikali. Umeona, kwa mmiliki aweze kupata kilicho stahiki yake nzuri, na serikali iweze kupata.